Imenikumbusha kisa kimoja. Mfalme mmoja alikuwa akitoa sadaka, akitoa zawadi kwa kila atakayemuuliza swali alafu akajibu vyema. Siku moja akampata mtu mzima, mzee analima alafu anapanda mti. Mti wenyewe utausubiri miaka ndio upate matunda yake. Alafu akimtizama yule mzee, ni mzee kweli, al-amaru kulluha biyadillah, lakini akimtizama vizuri naona sijui kama atafika mwakani. Umri anaujua Allah, lakini huwa tunapigiana mahesabu kila tukionana, na pengine wewe mwenye kumpigia mwenzako mahesabu ukaondoka wewe mwanzo, man yadri. Basi yule mfalme akashangaa, akamuuliza, he mzee, mbona unalima na kupanda mti ambao utausubiri matunda yake miaka? Huu ni mti wa kuleta matunda baada ya miaka 25, 30. Tukitizama wewe mwenyewe, kesho ni bahati. Unaupandia nini basi? Yule mzee akamtizama, hamjui yule ni nani, kumbe mfalme wake. Akamwambia, zaraa abauna faakalna nahnu wa nahnu nazra hatta yakula abnauna, wamelima wazee wetu tukala sisi matunda hayo, wao wala hawakuyapata, na sisi tunalima ili waje wafaidike wao. Yule mfalme hajapata jawabu zuri kama hii. Yaani mimi nafanya hivi si kwa sababu yangu, nafanya hivi kwa sababu ya hao watakaokuja wanufaike. Wao kama hawajui manufaa ya haya mambo, sisi tunajua. Kwa hiyo wafunaike, wanafaike wao kuliko sisi. Yule mzee badala ya kutoa kile alichokuwa akitoa kila siku, akaamua huyu zawadi yake huyu mleteni Ikulu. Na ukienda Ikulu mambo yake ni makubwa, kwa sababu zile ni nyumba kubwa kubwa. Yule mzee alipata fuko la hela, alishindwa kuzibeba. Alafu akamgeukia mzee akamwambia, umeona matunda yake yalivyokuja haraka haraka hala kabla sijafa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia ni starehe zinatudanganya. Umri huu, na ukiugua kidogo ni a'dhamu risala au asgharu risala tumbiuka annaka dhaif. Ukiugua tu au kama ulikuwa unakwenda hivi sasa hivi unakwenda hivi, hiyo ni risala na message kwamba wewe ni dhaifu.